Ni Blessed, tumekutana na Ziggy wa kimataifa, bonge moja la actor kutoka Bongo Movie.
Aje. Hatari.
Ziggy kutoka Bongo Movie.
Hapana bwana.
Wewe ni msanii wa Bongo Movie?
Sitaki mambo hayo bwana.
Sasa unatoka kiwanda cha Bongo Movie.
Bana, mimi ni msanii wa filamu Tanzania.
Kwa nini sio Bongo Movie?
Tutajibu siku nyingine. Achana nayo. Tuongee leo yanayotuhusu. Bana, mimi naangalia hiki kitu kina maslahi kwangu, sio leo, kesho. So unajua, ya, kwa vitu kama hivyo ndio maana unakuta naangalia sana maslahi.
Oh yeah. Yeah. Kuna namna fulani hivi design kama kuna generation fulani hatuioni. Pia hata Ahmed PhD naye hatumuoni sana. Lakini pia hata akina Mlela pia so hivyo kama vile ambavyo tumezoea.
Yeah.
Hata Ziggy naye hatumuoni kama vile ambavyo tumezoea. Nini ambacho kinakwamisha Ziggy na washikaji zako wa karibu nilokutajia tuwaone sana kwenye spotlight?
Nikisema kinachokuhamisha naweza nikasema binafsi kwa upande wangu, maana siwezi nikazungumzia wengine. Mimi naangalia sana maslahi. Unajua usionekane kwenye TV ili upate fame, hiyo ni mbaya sana. Wasanii wengi sana Tanzania hapa, hii nchi wanaishi maisha magumu kinoma.
Yeah.
Hizo si Instagram tu hizo.
Okay.
Unajua sasa hivi Instagram ukiwa na 10K we star. Ila ukizima data we ni ng'ombe kama ng'ombe wengine. Sasa sisi tushazoea game hii, tunaijua, tunaenda nayo taratibu.
Yeah.
Kwa mistake kuonekana bure. Yaani sitaki kuonekana tu alimradi nionekane naonekana. Tutakosa hata hela mwanangu.
Sasa.
Tuna familia ujue, majukumu mengi.
Oh yeah.
Si unajua.
Hivi Ziggy yuko real eh?
Mimi niko real mwanangu.
Na unaweza ukamchana mtu ambaye unahisi kabisa na fake.
Yaani mimi niko real, ndio maana sina marafiki.
Okay.
Yeah, sina marafiki.
Emedi sio rafiki yako?
Ni mshikaji wangu, sio rafiki yangu.
Sio rafiki yako.
Yeah.
Kwa hata Rayvanny pia si mshikaji wako.
Ni washikaji. Unajua urafiki imebeba vitu vingi sana. Cha kwanza lazima mtu awe ana siri. Unajua mtu mwenye kaba eh? Sasa washikaji tunakutana tu ile bana, mambo vipi, poa poa, juu kwa juu imeisha.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hivyo.
Okay, sawa. Hem, niambie kuhusiana na industry wala ukiuchache tusipoteze muda wako. Industry tunaionaje this time?
Industry inaenda kimazoea hivyo hivyo, watu maarufu ndo wamekuwa waigizaji, ndo wamekuwa wasanii wa kuimba, kwa hiyo tunaenda hivyo hivyo.
Oh yeah. Okay.
Mimi nawaombea waendelee, yani waendelee kuigiza, waje waigize, lakini sasa kidogo tufuate ile misingi ya uigizaji. Tusiigize mdomoni tu ile, najua mimi leo nina hasira. Najua nina hasira. Hizo tuache. Tu act, tupeleke ujumbe kwenye jamii.
Kwenye jamii.
Yes.
Watu maarufu wengi sana tunaona sasa hivi wanapata nafasi.
Yeah.
Tunasema game imebadilika, inahitaji watu ambao wana fame kwenye mitaa, lakini wale real talent tunawapoteza kuto kuwapa nafasi. Unadhani huu mwenendo ukienda tunaweza tukakuza kile ambacho tulitengeneza mwanzo?
Hii sidhani kama inawezekana kwa sababu watu ambao wanakuwa wanatafutwa sio professional. Kwa hiyo mtu anaigiza tu alimradi aonekane. Sio professional. Sasa tutaenda vipi? Mfano kama sasa hivi, wewe niambie nchi yetu imetoa wasanii wangapi walioitwa labda Nigeria, Ghana? Hamna. Kwa nini hamna? Au nitajie wewe ni wasanii hii nchi grade 1 by professional, yani wewe msanii kwamba hii grade 1 kabisa hii.
Yeah.
Nani?
Tunamuona mtu kama RJ naye anafanya.
Nani RJ?
Romy.
Romy Jones.
Ah.
Sasa si ndo kama hivyo, yani kiuhalisia unajua sisi wabongo tunapenda kuambiwa, kusifiwa uongo, lakini ukiambiwa ukweli unachukia. Hata mimi naweza leo nikajibu hili swali lako, Romy Jones akachukia. Lakini tukienda kwenye uhalisia by professional, Romy Jones ni DJ,
Sio mwigizaji.
sio mwigizaji. Ni alikuwa anajitahidi, anafanya vizuri kwa sababu pia alikuwa na director mzuri, lakini kiuhalisia naweza nikasema kwamba unaweza ukatumia muda mrefu sana. Lakini kingine sasa hivi watu wanaangalia followers. Yaani mtu ambaye ana followers wengi anakuwa mwigizaji.
Yeah.
Yoyote tu yeye anakuwa mwigizaji.
Yeah.
Serious, mimi nakwambia game imebadilika kama hii miaka 5 hii hapa imechange kabisa.
Lakini Quick Rocka unaonaje?
Sijamfuatilia wala wasimfuatilie kabisa.
Umfuatilii?
Hapana.
Na maana pale jua kali wewe utizami kabisa.
No, yani sio kwamba sitizami. Unajua mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba muda ule wa kupata uangalie kabisa ile Hamna, lakini clip nakutana nazo.
Yeah.
Naona ka fresh kawaida.
Clip zake unaonaje? Anaigiza iko sawa?
Fresh kawaida, fresh kawaida.
Kawaida.
Fresh kawaida.
Magabo imekuwaje?
Ah, sijui. Ah, wewe sasa unatafutia ugomvi.
Yeah.
Wewe unataka kunifanya mimi niwe jaji? Ah, hapana.
Ah, wewe si anko na unaiona industry lazima ukemee au usifie.
Afu mimi ni anko wa mishono. Yaani mimi kwenye jamii mimi ndo anko wa mishono.
Yeah.
Mishono maana yake tunanyoosha, tunashona palipo tatuka. Mtu akienda tofauti na maadili tunamuonya, tunamchana, tunatakiwa tuwe real.
Yeah. Too real. Sawa, nipe top 3 ya wasanii wa Bongo Flava wanaofanya vizuri, lakini pia nipe top 3 ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa kuigiza.
I say sasa hivi kwenye upande wa kuigiza siwezi nikataja msanii yoyote kwa sababu wasanii wengi nilishawataja sana kwenye interview. Mpaka sasa inakuwa kama washikaji zangu, unajua zile. Ehe, afu hii new generation bado wanajitafuta.
Okay.
Yaani hawajajipata ile kwamba usema huyu ni actress. Kwa hiyo wanajitafuta tafuta ile tufike. Kwa hiyo ukiniambia top 3 labda kwenye music, muziki umebadilika. Mimi niko real. Unajua mimi ni rasta. Mimi niko real. Kwa hiyo hata huu muziki wa kuniambia mfano msanii anaimba anakuambia nazi ngapi? 25.
Anza 25.
Mimi mkisikiliza nazi 25 ni uongo.
Alikiba.
Ehe, huo ni uongo. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo nakuwa nasikiliza. Alikiba namsikiliza, Diamond namsikiliza, hata hawa wengine kama Jay Melody sijui namsikiliza hivyo. Lakini kusema eti top 3 kabisa ni waweke. Sasa wanapishana, leo anatoa hiti, huyu anashuka. Hii inakuwa tofauti na zamani kidogo.
Namba moja yako ni nani?
Diamond Platnumz.
Why namba moja Diamond?
We yule mpambanaji mwanangu.
Oh yeah.
Yule mimi anani inspire. Yaani ukiacha mimi siimbi, naigiza, lakini anani inspire pia kwenye business.
Okay.
Yule jamaa achoki.
Okay.
Afu ana nidhamu yule mshikaji.
Harmonize akupa inspiration yoyote?
Hapana, nisiwe muongo. Mimi niko real.
Yeah.
Hani inspire chochote mimi.
Harmonize amefight kweli kweli ujue.
Nampongeza.
Yeah.
Hivi unajua Harmonize anakuwa Wasafi kipindi kile. Mimi pia nilikuwepo, lakini tunakuwa zile kusupport, unajua. Mimi yule nimesupport mpaka vile, lakini ndo kwa unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi tena mtu ambaye mimi nilikuwepo kwenye game afu ani inspire tena aliyekuja, unajua inakuwa ngumu.
Oh yeah.
Maana wewe unakuwa kichwani kidogo zimepungua. Sasa unakuwa unapata inspiration na nini. Lakini kwa mfano nikija kwa Diamond, natamani na mimi niwe na kampuni kama media hivi, sihangaiki.
Yeah.
Yeye natamani nifanye biashara hii, niingie hivi. Tofauti na wengine watu wanakula bata tu.
Lakini Harmonize naye ana makampuni, tumeona alizindua hadi ile masuala yake ya kuweka mchele kidogo anapata bajaji nini.
Ngoja tuweke sawa ili watu wanielewe. Harmonize mimi namkubali, anapambana, ni mpambanaji na ni mwanaume haswa yule. Angekuwa sio mwanaume haswa asingekuwa hapo alipo.
Oh yeah.
Kapambana sana. I respect him.
Oh yeah.
Ila hani inspire.
Kwa chochote kile.
Kwa hiyo tunaelewa. No, sasa si unajua ni kitu unaongea kutoka moyoni. Kwa mfano mimi role model wangu alikuwa marehemu Mengi. Sasa Mengi anaigiza.
Aigiza.
Mimi mfanya biashara.
Okay.
I'm a businessman.
Oh yeah.
Yeah, that's why nisitaki kucheza kwa gharama ndogo.
Yeah.
Mimi na miaka miwili sijaonekana kwenye TV station, lakini naonekana kila siku kwenye channels nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Umenielewa sijui? We need money. We grow up.
Okay. Duma alikuvuta pale mkwanja mwingi sana.
Duma tumepiga collab.
Yeah.
Tumepiga collab ile Mtiti wa Familia.
Yeah.
Mtiti wa Familia tumefanya, Mungu amesaidia, imeenda poa, imeisha.
Yeah.
Sasa hivi ana project nyingine, lakini na mimi nitakuja na nyingine ya kwangu.
Okay.
Yeah.
Basi la mwisho la kuzungumza na wapenda burudani bana. Hebu waambie.
La mwisho kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, najua kufika siku kama hii ya leo, lakini pia ni washukuru ninyi hapo waandishi wa habari. Unajua mmeacha muda wenu, mmekuja kutusupport au mmekuja kunisupport mwanenu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana. Yeah, naamini tutafanya vitu vingi, lakini kingine kwa wapenda burudani wadondoke tu kwenye mitandao yangu ya kijamii, maana mimi huwa siongei sana. Ukitembea tu huko Ziggy wa kimataifa pale kwenye peji yangu utacheki vitu vyote, matangazo. Wewe ni cheki mimi tufanye matangazo, ni cheki tufanye biashara.
Oh yeah. Mishono.
Ehe, matangazo ya waganga msinicheki.
Okay.
Mimi sifanyi matangazo ya waganga.
I don't know.
Yeah.
Okay,
Big time one.
Shukran.
kabla hatujamalizia hapo kiongozi, nimekuta hapo unazungumzia neno la kwamba nazi 25 ni uongo.
Naam.
Okay, let's go.
Hey, nyie.
Let's go.
Nazi 25 ni uongo.
Yeah.
Watu hawajakuelewa, labda ungefafanua nazi 25 ya Alikiba ni uongo kinamna gani?
Mimi ni naamini katika hip hop. Hip hop ni ukweli. Hip hop ni real.
Yeah. Ukisikiliza nyimbo za Fid Q, Fid Q ndo msanii Tanzania, ndo hip hop namba 1, mimi namkubali. Ukisikiliza nyimbo zake zipo ambazo hakukatishi tamaa, anakwambia fanya kazi. Zipo ambazo anakusifia, zipo unajua zina ujumbe sana ambao uko moja kwa moja na unaishi. Sasa ukija kuna nyimbo ambazo mimi sizisikilizi sana, ni hizi za uongo uongo. Unajua kuna nyimbo nyingi za uongo sasa hivi. Kwa mfano anasema nazi 25. Kiuhalisia ni uongo. Mimi nimeishi maisha yote ya kishua, magumu. Sisi kwetu nazi zilikuwa zikizidi ni 2 au 3. Na hapo ni wali maharage vyote.
Hapo si ndo tu itikatika.
Hapana, 25 uongo. Lakini kingine unakuta msanii anakwambia danga la mke wangu. Kwa hiyo maana yake unaiambia jamii, yani mke wako achiti. Yani unaifundisha jamii wafanye umalaya sasa.
Madanga ya mke wangu.
Ah, mimi haiwezekani, mimi sikubaliani.
Yeah.
Yeah, mimi niko hip hop, yani mimi niko real, yani tunanyoosha.
Okay.
Yeah.
Alikiba na Nandy walituchoma.
Ah, pale wametuuza. Binafsi kwa mimi, ila kwa watoto 2000 wanaweza kuwa wameenjoy sana. Lakini ngoma kali fresh.
Hivi mfano wewe ndo ungekuwa Billnass na Nandy vile anavyokuwa ni ana pia kama character pia kwenye ngoma zake na akiwa vile kama na Konde na Alikiba, kuna watu sometimes wanasema huyu kaolewa, lakini mbona kama anajiacha sana. Ungekuwa ni Billnass, ni vipi ungemwambia mke wako?
Ningekuwa ni Billnass, japo siwezi kuwa Billnass, tabaki kuwa Ziggy wa kimataifa. Unajua ile ni business. Mapenzi unaweka pembeni, kuna muda unafanya kazi. Angalia couples nyingi Tanzania za wasanii maarufu au watu maarufu huwa hazidumu. Umeona, couple nyingi hazidumu. Kwa nini? Lakini ile pale couple yao imedumu kwa sababu wale mimi nimewafuatilia muda. THT kipindi hicho tupo kitambo hicho cha Ruge.
Way back.
Umeelewa? Kwa hiyo una balance wivu na mapenzi. Lakini sidhani kama anacheza kama Vixen, ila wameimba wote. Fresh tu, mimi naamini. Kwa unavyomjua yule pale mwamba yule William alikuwa nyuma yule.
Yeah.
Lazima alikuwa nyuma ya kamera.
Ziggy big time.
Shukrani sana wanangu.
Big time.